Uliona ule anaenda kupiga kijana kwa, sijui kijana amepiga msichana wake, sijui kama ni AI anamsomeshaga kwa watoto ni Sonko, sijui hiyo si nzuri hiyo Sonko, au kufanya vizuri, hauwezi piga huyo kijana, hapana, ungeifanya private, hiyo ni too much. Hata kama we ni mtajiri, msichana wako atazaa watoto, na hawa watoto, hii wound umeweka kwa huyu mtu, sababu mtu mwenyewe si mtajiri kama wewe. Sasa kupiga yeye mbele ya mke msichana wake, na labda wako na mtoto, hiyo itafanya wound kwa huyu kijana na itazaliwa kwa ukoo ya huyo msichana wako. Tena baba ya msichana na mama ya msichana, don't go deeper kwa mambo ya hawa, na kama utaenda, do it private. Kanya msichana wako, umwogereshe, umwambie ABCD. Kama ni kijana na we kanya kijana wako. Kama ni we umeoa msichana wa huyu, basi unatuma watu waende wamwambie mzee, lakini sio wewe una face mzee, unamwambia mzee, huyu msichana wako ni takataka, huyu msichana wako yuko no, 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 that is out of the protocol. Mnasikia wale mtakuwa matajiri, kijana yako msichana wako akiolewa na kijana maskini, hata kama wanamsomeshea watoto, those things you can't put it publicly, na uwezi piga yeye, sababu ukimpiga mbele ya huyu msichana it is not right. Hiyo madharau is beyond the measure. Naongea kama mtume, naambia Sonko ndio wale watu wengine wajue it is not good. Marriage ya kijana na msichana ni yao. Kama msichana hataki basi arudi kwako, lakini we mwenyewe kwendaga huko, siku hiyo alipigwa ukaona ameumia, ungemuita mwambie kuja nyumbani sasa. Sasa yule kijana akija namwambia hapana, mpaka uje na 1 2 3, kwa nini ulipiga msichana akaumia hivi? Hiyo kesi inafanyagwa hivyo. Lakini mkifanya hivyo, mnafanya mkibiza wanaume, mwende mpige kijana kule, mtaharibu system, sababu utakuwako leo tu. Na sasa huyo msichana hata wakatoka kwa huyo kijana, ule mwingine anataka kumuoa atakuwa na hofu kwamba atapigwa kama yule. Hiyo hofu itaenda kwa ulimwengu wa kiroho. Najua mtanishambulia, lakini mimi sina shida. Hata ukinishambulia usisahau nilikuwa jela, utaje jela. Ukiweka yote utaje jela, utaje Kamiti, Shimo la Tewa, Manyani, Naivasha, hiyo yote utaje. Sasa labda itaniumiza, lakini ukiongea hii mengine, I'm 72 years. Bless kuhani.
Pastor Ng'ang'a, who is my very good friend. Naona hapa ameongea video which inataka my response. My response, I have to do a rejoinder because huwezi kuwa na advantage ya madhabahu alafu uanze kuingilia familia za watu kwa njia mbaya. Sijui Sonko ni tajiri, Sonko nani amekwambia mimi ni tajiri, pastor? Nani amekwambia mimi ni tajiri wewe, pastor?
Uliona ule anaenda kupiga kijana kwa, si kijana amepiga msichana wake, sijui kama ni AI anamsomeshaga kwa watoto ni Sonko. Hiyo madharau is beyond the measure. Naongea kama mtume, naambia Sonko ndio wale watu wengine wajue it is not good. Hiyo hofu itaenda kwa ulimwengu wa kiroho. Najua mtanishambulia, lakini mimi sina shida. Hata ukinishambulia usisahau nilikuwa jela, utaje jela. Ukiweka yote utaje jela, utaje Kamiti, Shimo la Tewa, Manyani, Naivasha, hiyo yote utaje. Sasa labda itaniumiza, lakini ukiongea hii mengine, I'm 72 years. Bless kuhani.
I don't wasting a lot of time. Wewe commander ni rafiki yangu mzuri sana wewe. Hiyo mambo yote umefanya juu Kamiti Shimo la Tewa, it is true. Tumekuwa huko, wewe umekuwa mjela, tumekunywa uji na maharagwe, tumekaba huko. Lakini mimi nilifanya huko yaitwa Escape from Soul nikakuacha huko. Basi commander, mimi nafikiri wewe unazeeka vibaya. Unazeeka vibaya commander, unazeeka vibaya wewe, unazeeka, something must be wrong with you. Sijui ndugu unapiga piga huko hiyo kanisa yako na unanyamaziwa, which is also wrong.
We also know God, maybe even better than you. So kuja polepole kwa maana, unaelewa? Mimi sipendi kupika away with pastors, with I respect the clergy so much. That's why ulikuwa unanisifu juzi, kanisa kibomolewa, kakwambia kaeka president speaker for I had to do it. Sifanyi vitu kuprovoke watu, but nafanya vitu kusaidia watu. Pastor Ng'ang'a, hakuna mtu mimi mtu nilipiga, and I'm the one ni record life in case of anything. Unajua watu vitu happen, mtoto kwa boma mtu amekufa, uambie sio na watoto wako mliua. Wewe kama una watoto wewe pastor, wewe unajua tuko kwa wiki gani sasa hii? Tunapigana na GBV. Unaelewa? Wewe ngoja mtoto wako apigwe unyamaze, uhubiri kwa hiyo kanisa yako. Na ukiwa na shida bado utakuja kukusaidia. Sakaja ile kubobolea ndio utakuja kukusaidia. Serikali ya kubobolea bado itakuja kukusaidia. Bado acha pepe pepe mingi wewe pastor wewe. Tunakuheshimu. Uko na nafasi, unakupenda. Kwenda kanisa yako, punguza hiyo mdomo uko nayo. Kwani kama una uchungu wa watoto wewe. Ati mtu alipigia mtoto na ninyamaza ati nipeleke secretly. Shame on you, Pastor Ng'ang'a. Shame on you. Yesu kumaliza toka sasa hivi kuja wewe kanisa yako kufanya ushuhuda. Mseme nini ilifanyika? Kwani nani amesema ukiwa mwanasiasa sheria ikuchungi wewe na mtoto yako? Wewe unasema vibaya, eta uoni ama usikii. Rewind hiyo clip yangu vile mimi na rewind hii yako. Mbona yako nime rewind? Na word by word. Word by word. Wacha kuropoka wewe pastor wewe. Fanya kazi ya Mungu. Ati ningenyamaza, nikafanya mambo kisiri. Kwa ningekuja huko uhubiri masisha mtoto wangu. Unasikia raha? Mtu anapiga bibi yako physically, mtoto wako physically mangumi, alafu ati nifanye kisiri na bibi yangu kisiri. Bro, pastor. Tutakuombea hata wewe, kuna something is wrong with you. Eka unavuta bangi bado wewe kwa kuvuta na wewe jela. Bado I think you're still smoking bangi wewe. So then you are preaching under the influence of something. No, the pastor doesn't behave the way you are behaving. Ama huna wasichana wewe. Acha mchezo bana, Pastor Ng'ang'a. We respect you, but we won't allow you kuprovoke watu wengine. Silete keep off. You should just pray for us instead of talking nonsense. Wewe kama una watoto wewe, behave like a pastor. We respect you. So keep that heshima, maintain that heshima. Sonko amefanya makosa. Sonko, this is not the first time mimi kupigiwa mtoto, nimetanyamaza mpaka lini? Remember, ati kwa sababu wewe una pesa. Mimi si tajiri, mimi ni tajiri wa roho kukushinda. Kwa roho mimi ni millionaire. Na uache kupiga piga watu kwa hiyo kanisa yako kwa sasa hivi. Continue kupiga piga watu wako wewe. Acha kupiga piga watu. Kuprovoke familia za watu.
Kenya sasa hakuna mtu mwenye ako na kazi rahisi kama huyu jamaa.
Mama yangu, game over.
Imagine huyu jamaa kazi yake ni kukula mtoto wa Mike Sonko na Mike Sonko anamlipa kukula mtoto wake.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Imagine anakula mtoto wa Mike Sonko na Mike Sonko anamlipia rent, anamlipia watoto school fee, anamlipia kila kitu.
Game ishaisha hii. Mike Sonko mnara wameisha.
Mimi nimeshangaa. Kumbe jamani mtu blood fucking sana. Ni mtu mwenye amekaa tu. Kazi yake ni kukula mtoto wa Mike Sonko. Eh? Ndio maana na kumpiga.
Mike Sonko ambaye ni the former governor of Nairobi County aliweza kuambia makomedian wa hapa Kenya kuwa wanafanya mzaha na hii gender based violence, hawajui ni kitu yenye iko reality. Sio kama mnanipata? Kwa sababu venye Mike Sonko alienda ili kumuokoa mtoto wake akiwa anapigwa na bwana yake, kuna some of comedian wanafanya hizo challenges na Mike Sonko ni kama hajafurahia. Anasema yeye huwa ana support talent na ataendelea kusupport talent, but hii yenye macomedian wanafanya kuhusu venye alikuwa ameenda kuokoa mtoto wake kutoka kwa hii gender based violence ni kitu kibaya sana. Anaambia macomedian waachane na hiyo mchezo kwa sababu hii ni kitu serious. Sijui kama mnanipata.
Hapo wapi wewe umbwa? Hapa ndo mahali anakaa. Toja hivyo fungua hiyo gate. Unanipigia mtoto kwa nini wewe? Ha? Kwa nini unanipigia mtoto? Wewe unanipigia mtoto kwa nini? Unakula na jina langu. Kunyamba unanyamba na jina langu. Umekaa hapa na huu mwili inakaa nguruwe mwenye anakamuliwa. Wewe pia tulia hapa. Lazima mimi ndo nikucontrol. Eh? Wewe kijana, mbona unapiga mtoto wangu? Mzee.
Tulia hapo unabidi. Mimi ni kwa nini umepiga huyu?
Kuna mtu nimeona akiongea Muhindi kwa sijui kwa NTV, nikaona kama ako na wasimu. It's like that man is a mentor. Ni Muhindi. Amesema yeye ni pastor. Amesema Africa ndio poor country. Kanisa ukitoka kilomita 3 unakuta kanisa. Hatuhitaji makanisa, tunahitaji shule na hospitali. You can't speak that. Sio elimu hatuna. Hatutafuti elimu, tunatafuta kwenda uzima wa milele. Haleluya. Either ni maskini lakini nikaona Mungu juu mbinguni. Either nitaenda poor, either Africa ni poor, tuko na Mungu. Hatukufi kama zile nyinyi mnakufa kufa. Si hatuna shida ya takataka hizo. Ati wewe mwenyewe ni tajiri na ni pasa. Ati hatuhitaji kanisa, hatuhitaji msikiti, hatuhitaji nini? Hiyo hata sijui ni umbwa ya wapi hiyo.
Poorest, let me tell you, the most praying continent on this planet, Earth, is Africa. Most praying, if you research and if you see it. Most churches, every 600 meter or 100 meter or 1 kilometer, you will find a church. Most poorest continent is Africa. Why? Do you have answer? We don't need churches. We don't need temples. I am pastor myself. We need schools. We need hospitals. We need industries. That is where the life is. God is not telling to build church and pray me there. You pray where you are. You need correct policies to change the people's life. By praying, if it is changed, then we cannot be poor. God says you can't just pray, you work. Make the policies. If I'm wrong, please tell me.
No, you're saying the truth.
It's a bitter truth. We believe that we go to church or a temple or mosque, our problem will be sorted out. No, then we cannot be poor. We could be the richest. And we have the most mineral deposit in the world. Look at the opposite. These people who are outside, they don't have anything, but they are richer.
Because they see the opportunities here.
There is no churches like what we have. That means not that they are not Christian.
No.
They are Christian.
They are.
They do pray. But the priority is not only the prayer and praying and then you come out. No. The priority is to build the churches, sorry, build the industries, promote the employment, reduce your deficits by creating that investments, schools, education, science, technology. These are the important things.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila